Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Na kweli niliweza kuona mwenye alikuwa nyuma ya.
Kula isu. Hiyo na
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na daktari na watu kadhaa hapa hivi. So mkiangalia hapa hivi guys, kuna watu wanakula nyasi hapa. And one thing ni kwamba mnakumbuka kwamba kuna mtoto ambaye aliweza kupotea. So tukaweza kupatia daktari simu, tukapatia daktari kazi aweze kufanya kazi vizuri. So wako hapo hivyo mkamata. So we want to know like what happened na kila kitu kinaje. Agre, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko fresh,
hapana, mnasonga
Ehe.
niko na furaha sana
songa songa huko huko, mnakula na
Aha.
kuona hili jambo likitendeka hapa.
huko. Sio mnaenda hivi.
Si ndio? Daktari tukontrolie vizuri hapo.
Furaha mingi sana.
Aya daktari, mambo vipi?
Poa poa.
Naona tuweza kukupa hapa kazi umeifanya vizuri sana.
Vile inafaa kwa sababu walikosea.
Aha.
Walikosea na sasa hii ndo adhabu.
Agre, kuna lipi la kusema?
Mi kitu naweza sema, daktari nakushukuru sana. Umenitendea jambo nilikuwa nataka. Hao vijana wapata adabu kwa kuchukua mtoto wenye si wao. Walitumiwa vibaya, acha waone sasa matunda yao ni wavune matunda yao.
Si ndio?
Yeah.
So guys, as you know kwamba we were heading to the hospital kwanza kufanya DNA na tukaweza kuwa intercepted na wase kadhaa hapo. So wakachukua mtoto na baada ya kuchukua mtoto tuweza kupa daktari kazi hapa hivi aweze kufanya kazi. Masai, umedhani kwani unachunga mbuzi?
Anakuwa hivi. Sasa leo nimepata kazi ya kuchunga mifugo hapo. Unaona? Sasa nimewambia kwamba ile ujinga walifanya. Unajua jamaa lakini majampasi. Unakumbuka ile siku venye walikimbia na mtoto? Sasa leo ndio sasa daktari amefanya mambo yake. Hii nyasi nataka wapike yote kuanzia hapa hivi yote hivi yote mmalese yote. Na sasa mnakula mbugia Masai, mnakula mkirudi pande hii. Unajua acha nakwambia, unajua ajuaye ujunge ya mtoto ni mzazi. Sasa mimi najiuliza ule mtoto sahi, ule mzazi yeye mtoto fanya na pil. Unaona? Sasa hii ndio inatwanga kulipa duniani. Ile unafanya duniani unalipa duniani. Sasa hii ndio malipo. Daktari najua, najua daktari ni kiboko yao. Hii anafanya yule kile inapaa. Tandaza kabisa, tandaza tandaza, unarudi na pande hii. Hiyo ile matawi hapo nataka ikamatana yote. Ndio sasa, yeah.
So guys, sisi hatutaki wizi, that's the thing. Wizi ni kitu kibaya zaidi. Kama ni mtu unakuja kumwibia mtu kitu chako, it's not a good thing. It's not a good thing kabisa. Agre, mtoto ako wapi kwa sasa?
Yes. Sasa yako kwa nyumba, daktari alinisaidia nikapata mtoto, naweza mshukuru sana. Yeah.
So guys, mtoto aweza kumpata na what we decided to do ni kwamba hataweza kumleta mtoto hapa because daktari amekataa akasema tusimlete mtoto hapa hivi. So tukasema cha kuja hapa hivi tuweze kuona hao. Daktari akawaleta dawa, akaweka dawa vizuri, wamefika hapa hivi. Naona sasa wanakula nyasi. Tunataka wakule nyasi washibe so that wajue kwamba kufanya kitu kama hicho si kizuri. Alafu tukimaliza pia hapa watueleze nani aliweza kuwatuma akawaelekeza wakakuja kuiba mtoto na kumfanya mtoto kama hiyo. So it's a bad bad thing. It's a very very bad thing. Daktari, ulisema kwamba sasa hivi ushajua ambaye aliweza kusababisha yote.
Kweli.
Songa songa huko, songa huko, songa songa.
Tukontrolie mbuzi vizuri, tukontrolie mbuzi vizuri.
Songa songa pande hii, kula mkienda pande hii.
Aha.
Huko huko.
Kwa sababu najua niliweza kuweka dawa. So nikafanya mambo yangu.
Ndio hizi kula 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 matawi, kula matawi.
Na kweli niliweza kuona mwenye alikuwa nyuma ya haya yote.
Kula hizo, kula hizo. Hii ni tamu, hii ni tamu, kula hii.
So sijui kama mtakubali ni walifilie niweze kuambia yule ambaye alikuwa nyuma kwa sababu najua haikuwa jambo nzuri.
Mnasonga songa, mnasonga songa hivi. Na mwache upumbavu.
Ni mambo yalipangwa tu.
Na mtoto kuna vile alikuwa amemuumiza kwa njia moja ama nyingine wakamuumiza.
Sidhani. Kwa sababu najua niliweka protection ile wakati tulikuwa kule kwenye msitu.
Mais. Kila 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 ndawaletea maji.
Niliweza kumwekea protection ambayo ingeweza kumsaidia asiumizike.
Na kuna watu wengine walikuwa wanauliza, daktari, ile siku mbona ikakuwa hivyo nguvu za kisheria zikaweza kukuzidi kwa nguvu kidogo?
Unajua kule kuliweza kuonekana kulikuwa na nguvu mingi.
Yes.
Na mimi unajua nilienda kule kama nimekuja tu kwa sababu ilikuwa haraka ile ilikuwa ghafla. Lakini wakati huu unajua nimejipanga. Unaona nikitembea na hii ni nguvu zangu nimeweka hapa pia. Sasa saa hii si virahisi kuwezwa kama vile ile wakati.
Si virahisi.
Chini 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 chini.
Guys, hii ndio hali kwanza, acha tutazame kwanza mbuzi wa kila nyasi hapa hivi na tujue kunaenda vipi.
Acha upumbavu. Lakini anauliza aje la pili. Kweli leo namwamini kweli kazi ya daktari ni kali. Kama daktari anaweza kulisha ndume mbili nyasi wakati mmoja. Dokta?
We ni kiboko yao sasa. Sasa hata mtu akileta ujinga mimi nakuja. Nakwambia daktari, fanya maneno yako hapo.
Si ndio?
Yes, ndio.
Wanakula nyasi hapa.
Nakula majani. Hii kwanza unaona hii. Hii sasa unaona inaongeza mwili sababu ya nyasi. Sasa ile watu iko na ukiretemba kama hizi ng'ombe mbili sasa itashika adabu. Unajua kuna watu watatazama hii maneno. Na ile watu wanakuanga na ujinga ya kukidnap watoto ya watu watakuwa na adabu sasa.
Na kuibia watu.
Yeah, na kuna wizi. Wizi ya kimabavu. Yaani mtu anakuja mpaka na panga. Eh?
Acha wakule nyasi kwanza hapa. Tuko hapa katika hali ya kutazama watu wakule nyasi, watu wakule nyasi, watu wakule nyasi. Eh? So that wakitoka hapa hivi watasoma lesson na watajua kwamba jambo ambalo walifanya si jambo zuri hata kidogo.
Kila usiogope nyasi.
Control mbuzi, control mbuzi, control mbuzi, control mbuzi.
Mema stoki mpita hapa. Mnakula mkienda pande hii. Mkule hizo majani ngumu ngumu hizo. Sasa tungekuwa na naye pia matawi ya nini hapo.
Itabidi tutawanunulia.
Haya, patani.
Control, control, Masai, control mbuzi, control mbuzi, control mbuzi, control mbuzi.
Pande hii. Kwa vichaka ya ndani.
So guys, tunataka wakule nyasi hadi the time ambayo watajua kwamba jambo walifanya sio zuri. Na tueleze nani aliweza kuwatuma. Daktari anajua ni nani. Lakini kabla daktari atuambie kwanza lazima atuambie. Akitaka kusema ukweli, daktari tena aongeze.
Watuambie plan zao.
Yes. Watuambie everything. Daktari kwanza wakule, wakimaliza after tena watuambie. Wakitaka kutuambia, daktari tena anaongeza hapo. So wacha kwanza wafanye adabu kwanza, wakule kwanza ndio wajue, watakuja kujua walifanya jambo baya sana. Camera person, I think hapo unacheza kama wewe. Wakule nyasi hapo, wakule nyasi, wakule nyasi.
Yes. Hiyo pesa inakula mzuri sasa. Hii
I think Michelle anaona pia yeye kitu inaendelea. Asipochunga hii itarudi kwake. Akifanya mchezo asipoleta pesa.
Kwani wewe bado unamshuku Michelle?
Anataka pesa, si kumshuku. Mimi sina biashara na yeye, nataka tu anipee pesa zangu, asipoleta bado daktari atamfanya tu hivi.
Si ulimsamea hata bado unataka hata utamrudisha huko tena?
Asiporudisha pesa hakuna kusamea. Siwezi msamea. Yeah.
Sasa songea haya. Sasa huku mmekula kula sana. Songeni pale pale chini ya mti. Hapo chini ya mnazi hapo. Songeana hapo. Hii.
Daktari, uko na lipi unaweza sema?
Unajua sasa ninaona kuna watu ambao hawajui hili ni funzo kwa jamii. Unajua kuna watu wengine wanafikiria labda
Watu wanasema daktari ako na nia mbaya, mbona afanyie mtu hivyo? Unajua kuna watu wengi wanakuja kuniuliza hivyo.
kweli. Wengi husema hivyo kwa sababu najua hawajui yale ambayo yametendeka nyuma. Kwa sababu najua mtu siwezi tokea mahali popote tu nikaamua kutesa mtoto wa mwingine bure tu.
Fyeka, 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 fyeka hapo. Tandaza, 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 tandaza hapa. Nataka hapo ikuwe flat. Kuliko kuleta machine ya kufyeka hapa, mnafyeka fyeka hapa.
Lazima kuna jambo amefanya ambalo limefanya hata mimi nikasema sasa wacha tumpe adhabu ambayo itamfanya ajue si vyema alifanya. Kwa sababu najua mtoto wa mwenzio kupanga kwenda kuiba si vizuri. Ilikuwa jambo mbaya walifanya na unajua Bwana Aggrey alinihitaji. Akaniambia daktari, jameni, fanya kitu.
Fanya makamzi.
Fanya kitu. Na mimi sasa unajua lazima ningefanya kitu. Lazima nimfanyie kitu. Na at least unaona sasa mtoto alipatikana.
Tandaza, tandaza, tandaza,
Yes.
Kwa sababu hiyo ndo kazi sasa.
tandaza.
Yeah.
Lazima tufanye kazi na ndio watu wajue si vyema.
Na pia kuna watu wengine wanauliza like, hey, daktari, mbona ukaamua like mtoto hatujamleta hapa hivi? Na wewe ndio ulikataza tusilete mtoto hapa, sio?
Kweli.
Mbona ukaamua like tusilete mtoto hapa hivi?
Kwa sababu najua imekuwa wakati mwingi mambo yanatendeka ambayo si mazuri. Sasa hakuna haja tulete mtoto hapa tena tu risk. Unajua huwezi jua wamepanga nini tena. So nilionelea ni vizuri mtoto akae huko kwanza kwa sababu alikaa sana na ni kama yani ile stress
Hii mbuzi si niume mguu bana.
Hapana, songa songa sana, songa
ilimuumiza.
Masai.
nyuma, songa nyuma.
So mi nilionelea ni vizuri akae nyumbani ili aweze kurecover akuwe vizuri.
Sawa sawa. So cha muhimu ni kwamba wewe umesema unamjua ambaye amesababisha yote, si ndio?
Ya, najua kidogo.
Lakini nataka daktari, ili watu wape funzo ambalo hawatalisahau. Waache kwanza watueleze, watuambie ukweli, wasipotuambia ukweli basi hapo Utaongeza tena adhabu nyingine, tuwape mingi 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 hadi wajue wasimfanyie mtu yote hivyo, si ndio?
Kweli.
Alafu daktari, nilikuwa nataka nikueleza nikuambie jambo moja. Unaona upande huko Loitoktok kuna majambazi ilikuja ikabeba ng'ombe 72. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba nitadungia mjomba leo mtambo. Nimwambie nimeona daktari mahali amefanya mambo ya kiajabu na mta communicate na nataka uende udunge hiyo kesi. Ile watu waliiba ng'ombe 72, nataka hizo ng'ombe irudi kwa mjomba. Hakuna tu mchezo, ni juu ya sababu sasa nimeprove kwamba kazi yako ni noma.
Sio daktari? Yes.
Hiyo ni kazi rahisi hiyo.
Wewe, hey, bosi, bosi. Hata sijui nitakuita bosi ama nitakuita baba. Songa huku, songa, songa na pande hii.
Control, control, control vizuri, control vizuri.
Songa, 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 songa pande hii. Kula kula hapo, hapo bado nyasi ni nono sana. Songa, songa huko, huko, huko.
So guys, hali ndio hii, wacha wakule nyasi, wakule nyasi hadi watuambie aliyewatuma ni nani. Watuambie nani aliyewatuma. Akikataa tuwageuze miguu, tuwageuze. Daktari. Uko na uwezo wa kugeuza mtu akuwe punda?
Chochote chawezekana.
Inawezekana kabisa.
Chochote chawezekana. Vile
Haya.
Hii ng'ombe inasonga songa sana.
mtataka.
Songa pande hii, songa pande hii.
Wasiposema ukweli hapo tunageuza akuwe punda hapo.
Kula kila kusonga na huku. Hii ng'ombe ilikuwa na njaa sana hii.
Hii ndio ilikuwa na njaa zaidi.
Hii ilikuwa na njaa, inararua nyasi wala wiki moja.
Jamani, daktari. Daktari, kazi umeifanya hapo.
Fanya kazi nzuri.
So guys, the best thing ni kwamba mtoto tuliweza kumpata and that's a good thing na tunashukuru for that. So everything hapo naona inaenda vizuri, kila kitu kinaenda sawa na everything mambo ni yele. So guys, wacha wakule nyasi, wakishiba wakae chini watuelezee nani aliweza kuwatuma and that's what we need. So guys, stay tuned at LEVYNE TV and sure kwamba subscribe, like hii video, alafu naachilia comment hapo hivyo chini hapo hivyo. Yeah, so acha tukaa hapo hivyo watuambie ni nani, but we won't reveal. Mwanzo daktari tunataka tuwape funzo kwa wale wanajifanya ni wajanja kwetu, watajua kwamba wao sio wajanja. So guys, stay tuned, subscribe, like this video and also remember to comment.